Asante sana mtazamaji kwa kuendelea kutazama Ukumbi. Tumefikia kipindi cha Lala Salama, lakini tumeandaa mazungumzo na wananchi hapa kuzungumzia masuala ya matumaini yao kuhusiana na bajeti itakayosomwa siku ya Alhamisi. Moja kwa moja nipate kauli za mwananchi kwa kufunga tu sehemu hii.
Naam, Nimrod, vile nilivyosema mimi ni Willis Mboga, mbunge mtarajiwa kule Bomachoge Chache. So mi nasema ya kwamba Kenya haina deni. Kenya haina deni. Kwa nini nasema hivyo? Kulingana na Auditor General Report hii ya
Endelea tu, tunakusikia, endelea.
kulingana na Auditor General Report ya 2020-2024, ile pesa ambayo tumekopa, pesa mingi haiwezi kuwa traced imefanya kazi gani. Ndio maana nataka kuomba ofisi ya Auditor General, ofisi ya Attorney General, ofisi ya Public Accounts Committee itengeneze commission of inquiry into our debt management in this country, both internal and external, ndiposa wananchi wa Kenya waweze kujua ile pesa imekopwa imefanya kazi gani.
Asante. Na, asante. Asante. Tupate kauli moja tu alafu ni na.
Naam.
Yeah, kwa majina ni Willy Maina, convener Ghetto Street Media. Mimi naweza sema kuhusu hii Finance Bill 2025-2026, hata afadhali ya last year, maana hii inaendelea kukandamiza mwananchi. Kama vitu kama sanitary pads imekuwa exempted, ukiangalia pads zimewekwa exempted tena. Ukiangalia mambo na sanitation za mitaa haiko inclusive kama vile tulikuwa tunaona kwa pesa ya CDF 5% ya climate change mitigation. Kwa hivyo inaendelea kufinyilia mwananchi. We don't have the purchasing power ya ile ya kawaida ya mwanakenya wa chini, anaweza nunua chakula ama kwa four chakula mara tatu kwa siku, inabidi amejifinya mara moja kwa siku. So hiyo ndo tunaambia serikali pia iweze kuangazia if kama mambo na economy inaendelea na kuangazia juu na tunapaa iweze kuangalia, je, mkulima wa kawaida, mwananchi wa kawaida anaweza kuwa na ile purchasing power na ile pesa ya ziada anaweza jiekea kama kijana. So hiyo ndio maana tunasema inazidi kufinyilia na waweze kuangalia mambo na sanitary pads, mambo na pads obvious na diapers na pia mambo ya inclusive ya mambo na mazingira 5% ambayo iko kwa CDF iongezwe, at least vijana kama sisi tunaweza kuchangia kwa mambo ya mazingira.
Na. Naam. Asante sana. Basi naona tumezungumza sana hapa, kidogo nione kama naweza kupata kauli za baadhi ya wananchi, alafu tutakuja kumalizia upande huu. Sijui kama kuna mmoja. Vipi mzee, umeweza kusoma ama matarajio yako ya bajeti 2025 2026, matarajio ya aina gani
Natarajia hii bajeti isaidie mayouth kupata employment, but sasa unapata prezo anatuambia story na kazi mtaani. For example, mtu kama mimi nimesomea electrical engineering, nimefanya grade 3 pale NITA, unaniambia niende nifagie barabara, unanisaidiaje? You're wasting my skills. Ningeomba hii gava invest to build more industries.
kwa kijana kama wewe? Industry kama gani, sekta kama gani unaona serikali iwekeze pesa zaidi katika bajeti kwenye hizo sekta ambazo zitapanua nafasi ya kutoa ajira kwa vijana kama nyinyi?
Sekta ni mingi. For example, hapa Kenya we have a very good climate. Tuna produce chakula lakini bado tuna import. Tunafaa ku build on hii idea ya Ibrahim Traore, unaona, tukuwe self sufficient as a country because tumebarikiwa na climate, we have a good tuko na peace, unaona.
Aha. Asante.
We can build on that, we can add value to what we have.
Asante. Asante sana. Kauli yako na wewe kuhusiana na bajeti ya siku ya Alhamisi itakayosomwa na Waziri John Mbadi.
Hiyo budget haitusaidii kama watu wa huku chini. Sisi bado tunaendelea na kuangamiza, na ile kitu ilikuwa rahisi sana kulingana na hiyo mambo ya deni. Angeacha kujenga nyumba, wachane nazo. It is a good idea but it is not its time. Hiyo pesa alipe nayo madeni.
Asante. Naam, wacha nipate kauli zingine za mzee wangu. Hana kauli. Wewe najua ushatoa kauli. Nani mwingine? Nipe kauli, nipe kauli. Nipate kauli moja, mbili, tatu tu kuhusiana na matarajio yako ya bajeti ya mwaka 2025 2026.
Na mimi sioni kama kuna matarajio mazuri, bado tunaangamiza tu bado na hii serikali.
Hauoni dalili ya matumaini?
Sioni, sioni.
Eh? Haya, huyu anasema haoni matumaini. Nipe manu.
My name is Boniface from Kisii, but naishi hapa Nairobi. Nilikuwa naongea mambo ya public participation. Last time tulifanya vizuri sana, lakini this time Tuna congratulate Citizen because National TV kama KBC wamenyamaza, hawajaenda huko vijijini wajulisha wananchi kama wale wamama wa vijijini huko hawajui mambo ya financial hiyo mambo.
Naam.
So tunataka tu mtembee vijijini huko.
Naam. Kwa kifupi sana, maoni yako kwa kifupi nitakushikia.
So naitwa Michael Magu.
Naam.
So naweza sema hii finance bill inasomwa, haipelekwi bunge.
Thursday. Budget.
Hii budget haipelekwi bunge, inaletwa tu hivi, unastukia tu imekaa imesomwa. Lakini kitambo ukiangalia according to history ya Kenya, ilikuwa inaletwa kwanza kwa wananchi.
Naam.
So mimi naweza sema as a government wapeleke hizi vitu kwanza kwa wananchi, ndio ikifika pale bunge ikipitishwa, si ati inakuja inapitishwa kama sisi wenye tunauza huko biscuits na
Naam. Raundi walikuwa wanataka watu wapeleke kwenye mitandao maoni yao.
naona kama mimi nauza biscuits the same same time nini spoken word artist, so unapata nimereform kutoka kwa street nini, so unapata ile pesa kidogo napata kwa hii biscuit, kwa hizi internet, unapata government inachukua kama 99%, mi nabakia na hiyo 1%. Hiyo 1% inanisaidia na nini?
Sawa, asante sana. Asante. Sawa, namalizia tu.
Haya, asanti sana Bwana Nimrod.
Namalizia kwa sababu sina muda. Naam.
Naitwa Daniel Kahindi, mbunge mtarajiwa wa Kinangop.
Naam. Naam.
Jambo la kwanza ningependa kusema ni kuwa hii finance bill tumeishi kusema tuna move to digital life. Saa hizi taxation it have been raised 30%. Nashindwa tunaenda digital na mtu hawezi import hata machine, huwezi nunua simu juu ita hike. Unapata saa hizi in State House wameongezea up to it is 11 billion budget, lakini wamenyima wanafunzi 4 billion ya education. Yani hii serikali inapandisha cheo, inapandisha bills na mambo ambayo hayafai. They are majoring on minor because ukiangalia zile vitu ambazo zinafanya wakope na ambazo zinaleta haraka ni vitu ambazo ni kama development za barabara na nini, and mainly because wanapata tenders hapo wanajireward, but ile kitu ambayo inasaidia mwananchi wa kawaida inaenda bunge for 9 months, one year, bado inaendelea, lakini ile inawasaidia wanatumiza.
Asante, asante. Pole pole, utaratibu. Taratibu tu, nitakushikia taratibu.
My name is Michael Mulu.
Sawa. Tumia dakika kwa wepesi.
Oh, shida yangu ni hii, ile shida niko nayo ni hii.
Naam.
Kenya we have so many educated guys wamesoma economics, wamesoma business studies. See, can the government iite hao watu wenye wamesoma i plan for this country, because those guys who are in parliament, they know nothing about budget.
Asante sana. Naona maoni yako.
Bana, mimi la kwangu ni kero. Mimi nimekereka sana na hilo serikali, kwa sababu bana, hata kwa sasa barabarani sasa hivi ninavyokuambia, mimi nashughulika mambo ya logistics.
Kivipi?
Sasa hivi barabarani watu wanaumia, wadereva wanaumia sana. Traffic siku hizi hawapati mshahara serikalini, ni mfuko ya wadereva sasa hivi. Mimi ndio kero langu, naomba serikali iangalizie.
Lakini hiyo inahusiana vipi na bajeti hii?
Sikiligi hata amebadilika kule serikalini mle ndani.
Kwa kumalizia tu.
Okay, kwa majina naitwa Clifford Obino, mi ni mkazi wa Nairobi hapa. Oh, serikali mazee, sisi kama yaani Wakenya wachanga hapa, yani tunapata mapato ya chini, inatumiza kwa hii mswada wa fedha. Sisi kama Wakenya sasa kuna vitu mingi wametuwekea, maybe kama newborn pia anatoa tax, hiyo inauma. Kuna vitu mingi sana kama maybe internet, mazee, hizo vitu haifai kutuwekewa sisi. Kuna vitu zingine unafaa unaachilia Wakenya wanakuwa at least wanapumua.
Asante.
Alafu kama hii story za financial bill maybe ndio serikali inajificha hapo kupola wananchi, wacha at least tuwekee financial, yani pay bill tulipe hata kama ni 100 100, hiyo deni wanasema ati ndio wanalipa na financial bill. Sisi kama Wakenya tulipe, tujue sisi ndio tunalipa.
Asante.
Yeah.
Asante sana. Jamani, muda wangu umekuwa kidogo sana. Nafikiri tumekamilisha kwa sasa hivi. Nasema asante sana. Wacha nirejee upande huu mwingine, manake mtazamaji, kama unavyoona wananchi wamekuwa wakitoa kauli zao kwa wingi tu kuhusiana na mada yetu ya leo, lakini kama wanavyosema wahenga, kilicho na mwanzo hakikosi mwisho. Kuna gumzo lingine hapa kama ilivyo kawaida, inakuwa bunge la wananchi lishaanza, bunge la wazalendo lishaanza. Wote hawa wanajumuika katika sera tofauti, lakini zote za kufaidi taifa na kuwafaidi wao katika mazungumzo yao. Pia tumekuwa na wandani wetu, wataalamu wetu, Davis Tayo akiwa mchanganuzi wetu masuala ya fedha, tumekuwa naye Neli pia akitusaidia katika mazungumzo yetu, Bwana Elijah na vile vile Wavinya. Nasema asante sana kwa muda wenu. Bila shaka tutafanya kazi hii wakati mwingine, kama ni wiki ijayo, Kuweza kuzungumzia mapana na marefu kuhusiana na bajeti. Kwa wananchi pia nasema asante sana kwa kutukaribisha, tunashukuru, na bila shaka tunatamani kwamba mtakuwa pamoja nasi siku ya Alhamisi kuweza kusikiliza bajeti, halafu tuweze kuichambua kwa undani zaidi. Mtazamaji, asante sana kwa kutazama sisi kutoka huu ukumbi huu ama bustani hii ya Jeevanjee. Tunasema hatuna la ziada, kwa heri kwa sasa.